Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy Mashujaa Day popote mlipo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Katika kanda hii ninaomba tuweze kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa political betrayal, usaliti wa kisiasa. Kwenye mada yetu kuna picha mbili ambazo nimeweza kuziona kwenye mitandao ya kijamii, na hizo picha ziliweza kupigwa siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024, kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anaachiliwa kutoka hospitalini upande wa Karen. Gachagua aliweza kuugua ugonjwa wa moyo kipindi ambapo siku ya Alhamisi maseneta walikuwa wanamuondoa mamlakani, akakimbizwa hospitali ili kuweza kupigania maisha yake. Amekuwa pale na hii leo siku ya Jumapili tarehe 20 ndiyo siku alikuwa anaachiliwa. Na baada ya kuweza kuachiliwa, Gachagua aliweza kuonekana akiwa mnyonge sana alipokuwa anazungumza na wanahabari. Na kuna picha mbili ambazo kituo cha The Standard waliweza kupiga zimeweza kunishtua. Hizo picha ambazo unaona hapo ni Gachagua akiwa na watoto wake pamoja na wanasiasa Karungo Thang'wa na mawakili wake pamoja na mke wake Mama Rigathi, Mama Dorcas Rigathi. Picha ya kwanza, ladies and gentlemen, Gachagua alionekana mnyonge akiwa ameweza kushikwa mkono na mke wake ambaye ni Dorcas. Licha ya kwamba Dorcas Gachagua ndiye alikuwa amemshika Rigathi Gachagua mkono, because as we speak right now Gachagua hana magari, Gachagua hana walinzi. Mlinzi ambaye ako naye ni mke wake Mama Dorcas Gachagua, because huyu mama ndiye aliweza kumfungulia gari, akahakikisha kwamba ameingia kwa gari na akamfungia mlango. Hapo nyuma, baada ya kuweza kuingia mamlakani, Rigathi Gachagua alikuwa amezoeleshwa anafunguliwa gari mlango na maafisa ama walinzi wa serikali, gari ambalo alikuwa anatembelea ndani ya serikali. Licha kwamba mahakama siku ya Ijumaa iliweza kusimamisha mchakato wa kumwingiza mamlakani mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki mpaka siku ambayo kesi ambayo Rigathi Gachagua aliyeweza kufikisha mahakamani itakaposikilizwa na kuamriwa, William Ruto aliweza kusonga mbele akapuuza maamuzi ya mahakama ya kuweza kuacha kumnyang'anya Rigathi Gachagua walinzi, kumnyang'anya Rigathi Gachagua wapishi, kumnyang'anya Rigathi Gachagua wafanyakazi, na akamnyang'anya mpaka magari. Hiyo ni kinyume na sheria. Because ladies and gentlemen, sote tunajua kwamba kipindi ambapo conservatory order imeweza kutolewa, trust me, hakuna kitu ambacho kinapaswa kufanyika. Mnafaa kusubiria mpaka siku ambayo kesi itakapoamriwa. Ninakumbuka as from 2018 to 2022 William Ruto ndiye alikuwa analia eti kwamba alikuwa anateswa na Uhuru Kenyatta. Sasa hivi William Ruto mwenye alikuwa anateswa ndiye anampitishia Rigathi Gachagua mateso. So ladies and gentlemen, tulikuwa tunazungumzia picha ya kwanza ambayo imeweza kunihuzunisha sana. Gachagua alionekana mnyonge kutoka hospitalini licha kwamba aliweza kuachiliwa na madaktari. Mtu ambaye alikuwa amemshika mkono kumuelekeza kwa gari ni mke wake, jinsi ambavyo unaona hapo. Lakini sasa kitu ambacho kinanishangaza, mke wake mwenye alikuwa amemshika mkono ili Gachagua asilemewe maybe na mawazo, na mke wake alionekana akiwa analia. Kwa sababu gani, ladies and gentlemen? Political betrayal. Kitu ambacho kinaliza mke wa Rigathi Gachagua ni kwamba Gachagua alipigana vita sana.
mpaka William Ruto akaingia mamlakani kutoka upande wa Mlima Kenya. Gachagua aliweza kutoa pesa akainvest kwa siasa, because sote tunakumbuka kwamba kipindi cha kampeni za mwaka 2022 akaunti za William Ruto zilikuwa zimefungwa na serikali ya Jubilee kwa sababu walikuwa wanamtuhumu kwamba waliweza kushirikiana na viongozi wengine wakaiba pesa za Kimwarer na Arror. Akaunti zake William Ruto zilikuwa zimefungwa, na hivyo William Ruto alikuwa anahitaji mtu mwenye atampea hela afanyie campaign, and that is why hakuweza kumchagua Kithure Kindiki, because Kithure Kindiki hakukuwa na pesa. Mtu ambaye alikuwa na pesa ni Gachagua, na Gachagua alikuwa na makampuni yake ambayo ni ya kufanya biashara. So kitu ambacho kinamuliza Mama Dorcas Gachagua hapa, it is because of political betrayal. Anahisi kwamba mume wake ameweza kusalitiwa, anahisi kwamba mume wake ameweza kudhalilishwa. Kumbuka kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta, Gachagua aliweza kutolewa mpaka manguo na maafisa wa DCI nyumbani kwake. Alitolewa mpaka manguo for supporting William Ruto. Right now, the same man who was fighting for President Ruto to win is the same man who is being humiliated. Political betrayal. Political betrayal. Picha namba 2, tumezungumzia picha namba 1. Picha namba 2 ndio hiyo bado. Gachagua anaonekana akiwa na mawazo sana. Mke wake sasa hapa ndipo anaonekana akiwa analia machozi. Kuona mke wako analia, kuona mke wako analia, jua kwamba mume wake anapitia matatizo. Jua kwamba mume wake anapitia wakati mgumu. Because Gachagua yeye mwenyewe aliweza kutuambia kwamba katika hotuba ambayo alikuwa amezungumza, alituambia kwamba kulikuwepo na jaribio mara tatu kutaka kumuua. Upande wa Kisumu kipindi ambapo walikuwa na William Ruto, upande wa Nyeri, pamoja na kipindi ambapo alikuwa hospitalini. Ikabidi Gachagua akaweza kumuita mke wake na watoto wake wakuwe karibu na yeye ili mradi kitu kibaya kisitendeke. Sasa mke wake akijaribu kukumbuka haya yote anadondoka na machozi. Political betrayal. Na ukitaka okay. Na ulipokuwa unamsikiliza Rigathi Gachagua ama nilipoweza kumsikiliza Gachagua akizungumza, yeye anasema kwamba kitu ambacho kimeweza kufanya kuondolewa mamlakani it is because anasimamia ukweli. Na Gachagua anatuambia kwamba kwa hii serikali ya Kenya Kwanza na katika kamati ya mawaziri wake Rais Ruto, yeye peke yake ndiye mtu ambaye alikuwa anapingana na maamuzi ya Bwana Ruto. Anamwambia kwamba ndugu yangu, hapa haujaweza kufanya vizuri, kitu ambacho unapaswa kuweza kufanya rekebisha kidogo. Alikuwa anamwambia kwamba ushuru ni mwingi, punguzia wananchi kidogo, but William Ruto anafanya kenye anataka. Adani si mzuri, but anafanya kenye anataka. Na nielewa wapenzi watazamaji. So William Ruto akaona kwamba Gachagua ni kikwazo kwake, akaweza kumuondoa because hataki mtu ambaye anapingana na maamuzi yake. Anataka mtu ambaye anakubaliana na maamuzi yake. So, ladies and gentlemen, before I give you my final remarks from these photos ambazo nimeweza kuona hizi mbili leo, in this life, katika haya maisha ambayo tuko, ninakuomba uweze kukubali mambo mawili. Ninakuomba uweze kuyakubali mambo mawili katika haya maisha ambayo tunaishi kwa hii dunia. Tafadhali, please, mimi ni mdogo sana kukushauri, but tafadhali kubali mambo mawili. Jikubali kipindi ambapo kuna raha, kipindi ambapo mambo yanaenda vizuri jinsi ambavyo unataka, na jikubali kipindi ambapo mambo yameweza kwenda mrama.
Hapa hivi Rigathi Gachagua aliweza kujikubali kipindi ambapo mambo yalikuwa vizuri. Alijikubali kipindi ambapo mambo yalikuwa vizuri, na vile vile ninamshauri aache mawazo mengi, because Gachagua vile anaonekana sasa hivi ako na mawazo, aache mawazo mengi, ajikubali kwamba Bwana William Ruto ameweza kumuondoa mamlakani. Sio eti kwamba alikuwa na makosa, ameweza kumuondoa mamlakani kwa sababu ya kusimamia ukweli. So asikuwe na mawazo eti kwamba hana walinzi, ajikubali, kwa sababu hata wewe jikubali kipindi ambapo uko na kazi ya kufanya, na jikubali kipindi ambapo maybe kazi imeisha. Mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya kwa radio station iliweza kuisha 2021, 2020, kipindi ambapo corona ilikuja. Nilikuwa nimeajiriwa. Corona ikakuja, tukaambiwa nenda nyumbani. Hadi wa leo hatujawahi itwa turudi kazini. Ilibidi nikajikubali, nikatafuta stand, nikaanza kufanya kazi hapa online kuweza kuwapasha yale ambayo yanaendelea. Kwa sababu gani? Niliona mawazo, siwezi nikakubali mawazo yaweze kunistahimili. Niliona ni heri tuweze kusemezana mawili matatu. Huo ndio ushauri ambao ninakwambia. Jikubali kipindi ambapo mambo yamekataa kukua sawa na kipindi ambapo mambo yako sawa. William Ruto alikuwa anamsifia sana Rigathi Gachagua kipindi cha kampeni. William Ruto alikuwa anamsifia sana Rigathi Gachagua kipindi cha kampeni, akimwambia kwamba oh, Uhuru Kenyatta anampiga vita Rigathi Gachagua. Kile kipindi ambapo Rigathi alikuwa ni mbunge wa Mathira. Akikamatwa hii leo, Jumapili analala ndani, Jumatatu anaachiliwa. William Ruto alikuwa anamsomea Uhuru Kenyatta eti kwamba alikuwa anamuundia Gachagua makosa kila saa, makosa ya urongo. Lakini sasa hivi the same William Ruto mwenye alikuwa anazungumza yale ndiye anamfanyia Rigathi Gachagua mabaya. My final remarks from these videos and this photo yenye nimeweza kuona mke wa Rigathi Gachagua akilia. Please, please ladies and gentlemen, invest more in your family. Invest more in your family. Weka pesa zako zote ukilinda familia yako. Ninazungumza kuelekea kwa baba zangu, mama zangu. Usije ukapata pesa ukasahau familia yako. Usije ukapata pesa ukaamua kuleta mke wa pili. Usije ukapata pesa ukaingia kwenye mpango wa kando. Kubali familia yako, invest in your family. Hakikisha kwamba familia yako inakula vizuri, inakupenda, because hiyo familia yako ndiyo itasimama na wewe kipindi cha matatizo. Hiyo familia yako ndiyo itasimama na wewe kipindi ambapo unapitia mateso, kwa sababu ukikataa kuinvest kwa familia yako, itafika kipindi ambapo maybe wale ambao unawaamini kwamba watakusaidia watakugeuka, alafu wafanye nini? Wakupee kisogo. Wakati huu utatorokea nani? Utatorokea ile familia ambayo uliweza kuikataa? Utakimbilia ile familia ambayo iliweza kuikataa? Hapana. Kitu ambacho utafanya, utaenda. Kitu ambacho mimi nakushauri ni kwamba kubali familia yako. Kubali familia yako. Invest in your family. Hakikisha kwamba familia yako iko salama, inakupenda, because wakati wa shida familia yako ndio itasimama na wewe. Jinsi ambavyo nimeweza kuona familia ya Rigathi Gachagua imeweza kusimama na yeye kipindi cha machungu, mpaka mke wake Rigathi Gachagua, Dorcas Rigathi Gachagua, ana expose yale machungu ambayo mume wake anapitia. Ukiona mama wa nyumba akilia, jua kwamba mume wake anapitia magumu. Mume hawezi akalia. Sisi wanaume ni vigumu kulia watu wakiona, but tunalia kwenda ndani. But sasa akina mama Ni vigumu sana kuzuia. See you in the next video, and that is political betrayal.